We, wasichana wenyu si wanalia? Si wasichana wenyu wanalia? My man, my man.
My man, my man.
Ah, me I'm not man bana. Me I am a young boy. Eh, utalia. There's this kind of sini kind of ama ni beli ya wasichana yeye mi upatananga nayo. The moment I talk to you, utadhani umepata mtu mature, mtu mwenye mnaweza push na yeye kimai. Yes, what? Mimi natakanga hiyo stuff na nitoke. Nilipiganga heartbreak, unaona? So since then sijaipata ile time ya kuheal. Mimi tukipatana na mtu soronga toka naye familia moja ama tutazaliwa naye, mi ni kufunja na kutoka. Mi I don't care vile wana feelingi.
Either way, hi.
Hi, I'm Cosmas.
What's your name? Pardon?
Cosmas.
I'm Connie. Welcome to Confessions. Sorry. Welcome to Confessions. So, mi niko na confession.
Eh.
Wacha nianze na yangu.
Ehe.
Nikiwa mdogo, my mom was harsh. Like so so harsh. Like, hey, mamangu ni simba, let me tell you, Maina. Hey, hadi kwa we my mama ni sijui siku hizi I guess the more we grow the more parents wana relax.
Ukifanya kitu anakurarua kukurarua. Okay.
So sasa there's this day my mom, actually this is so true, like this is a true story. Even when my siblings see this they'll be like, "Yeah, I remember this day." So my mom alitupeanga kazi. Sasa mi na sister yangu mkubwa na sister ya mamangu sasa last born, tukaambiwa, "Wewe osha vyombo, wewe fua nguo, mwekelee githeri kwa jiko ama kamba, mwekelee githeri kwa jiko, sijui nini nini." So in the process tumesahau kuwekelea githeri kwa jiko, tumeenda hadi tumefua nguo, hatujamaliza nguo, tumepiga mushene. So unajua wasichana. So imefika 6:30, my friend, hatujaeka
Na githeri ishaekwa. Kwani ilikuwa iwekwe ya saa ngapi?
ya sasa. Sasa na nile githeri ngumu makiu, si ati ni hizi mahindi soft, eh.
Wewe.
So I remember hiyo siku nikasikia nasikia njaa, acha niende niekeleka.
Ehe.
Na mamangu kitambo hatukuwa tunafaa kuwasha gas hivi hivi. Tukua, maybe tunatumia gas kupika breakfast na kupika breakfast pekee. Sasa ni ile nimeenda kuwasha gas nipike uji haraka haraka. Yo, nikasikia mamangu amepiga amehonk kwa gate. Uji haijaiva, harufu ya gas iko kwa nyumba. Let me tell you, unaona kwa nini, kwa tray, not tray but basket ya laundry basket. Nilibeba hiyo uji yangu nikaenda kuweka kwa laundry basket, nikaweka na nikafunikia nini juu, inaitwaje, nikafunikia nguo zingine chafu juu.
So umefunika uji yenye haijaiva?
Uji haijaiva na haina hata sukari, let me tell you.
Wala.
Sasa nikarudi kitchen mbio mbio kufungua dirisha, kupiga piga hivi, harufu ya gasi toke.
Ehe. Oh.
I'm telling you, mamangu akakuja, githeri haijaekelewa, anaenda kuangalia githeri ndo imewekwa na maji. Yo, my mom kufika, "Nani alikuwa amewasha gas?
Eh.
Na mbona sukari yangu sijui nini nini?" Unajua hivyo ndo tuliambiwa tulale njaa.
Hiyo ndo
I swear, hivyo ndo tuliambiwa tulale njaa. Alafu tukapelekwa, si tumeenda kwa bedroom. So mamangu na brother yangu mdogo wamekaa hapo wanangojea nini, chakula ive. Time ameenda kulala ndo nakumbuka, he, kuna kauji ilikuwa mahali Kenya akatema.
ka Kenya kajaiva.
Do you know tulikunywa hiyo uji ikiwa hivyo?
Haya.
Akimwona huyu amesimama kwa nini jameni, surely. Ni excuse kidogo. It's okay. It's okay. Ni sawa. Sasa si tukaenda kunywa hiyo uji hivyo, hatukushiba hiyo uji wejua. Ushaichota
Sasa hiyo mlienda tena mkaenda kushare nyinyi wote.
Si ndio, si ilikuwa saa mimi sister kuna hiyo yangu.
Ehe.
Sa unajua ilikuwa kidogo, juu ilikuwa uji haraka haraka mbio mbio. Ushaichota githeri hivi. Alafu tuna tiptoe hivi tusisikike.
Ndo.
Unaona hizi memes fulani, hizi videos fulani fulani za TikTok zenye unasikianga mtu akichota chakula nini inaanguka.
Ehe.
Do you know hiyo kifuniko ilianguka?
Makosa ingine.
Nilisikia tu mamangu, "Kwani unafanya nini kwa jiko?"
Eh.
Hivyo ndo tu tulichomeka mikono but tulikula either way. That's my confession.
Okay. Hey, hako inakaa kali. Actually hakuna mtu mwenye ananga confusion. Kwanza hizo za food.
Ushaipika pancake zenye hazijaiva? Eh?
Mimi naungushanga.
Kwanza hata si pancake. Unaekelea tu like, ni unga tu umeekelea. Maisha imekuwa like hakuna mtu mwenye ananga conversation. Mostly kwanza hizo za food. Hizo zilikuwa zina nice vizuri sana.
Tawapea kengine lakini si sahi. So what's your confession?
Wewe conversation niko nazo ni mingi, but acha tu niseme ile yenyewe watu niangalianga tu hivi and then they think I'm who.
Fiona?
Like kuna ile ya mtu wananifikirianga tu, wanaangalianga tu hivi Cosmas, wanasema huyu Cosmas anakaa innocent, but in the real sense mi sikwangi innocent. For real.
Usikii ningesema literally the opposite of what you've said. Ehe. Like mimi ningekuwa mtu akiniangalia.
Eh.
Someone think I'm a bad person or I'm a toxic person, I'm a cringe person.
We, mi ukuanga bad person by the way. Na despite kuniangalianga tu hivi.
From what perspective?
Kimaisha, mtu akiniangalianga tu hivi anaona kijana anakaa mpole, lakini deep down me
What did you do? What makes you say you're a bad person?
I'm a bad person number one. Okay, kwa ya niseme tu kwa wasichana. Hey.
Wasichana wamefanya nini ama umefanyia nini wasichana?
Wasichana, we wasichana wenyu si wanalia? Si wasichana wenyu wanalia?
Mbona wanalia? Cosmas, umefanyia nini wasupa?
Like okay. Acha tu nikwambie, mi ni yule mtu wa nikikupata si tunaweza ongea, na hata tukiongea si udhadhani yeye nishapata the right person. My man, my man.
My man, my man.
Ah, me I'm not man bana. Me I am a young boy. Eh, utalia. Anyway, there's this kind of si ni kind of ama ni beli ya wasichana yeye mi upatananga na the moment I talk to you udhadhani umepata mtu mature, mtu mwenye mnaweza push na yeye kimai. Yes what? Ah, mimi natakanga hiyo stuff na nitoke.
He he. So wewe you are this smash and run. Like smash.
Eh, hiyo sikudanganyi.
So what exactly did you do?
Sikudanganyi. Na mimi nimepatana na wasichana. Okay. Sijui nimeweka aje lakini saa mtatu eh. Kuna huyu demu tumeshinda tukipush na yeye. So tu vile tulipatananga na yeye, si kuna obvious kuna ile ndo upewe lazima unyenyekee. So nimekuja nimeambia msichana vile maisha inafaa kujipanga, vile mi ni mzuri, vile mi judge boy. Ha. Msichana alikuja kugeuka akapata mi sikwangi mtrue by the way. Sisi nilikuja Nairobi, okay, nilipiganga heartbreak unaona.
Umemfanyia nini?
So since then sijaipata ile time ya kuheal. Mi tukipatana na mtu soronga toka naye familia moja ama tutazaliwa naye, mi ni kufunja na kutoka. Mi I don't care vile wana feelingi. Eh, tuanze na huyo dem kwanza.
Sasa hey. Sasa huyo msupa usha smash.
Si ndio? Na nishatoka. Sijui ako wapi na kama kuna rafiki yake ama kuna mtu mwenye anamjua, haya tu amwambie mi siko idhaa yake. Juu mi sichukuange, tukishamalizana tu hivyo ni hivyo. Ukiendea chupa ya soda, like, si kuna hii chupa ya plastiki ya soda, ukikunywanga hiyo soda ukimaliza, unawekanga hiyo chupa ama unatupa?
Tusini chupa, it's disposable.
Ndio hiyo.
A human is not disposable, Cosmas.
Hivyo ndo mi wafanya. The way nilifanya, unaona?
Let me tell you. Just because something happened to you doesn't mean you're supposed to do it to someone else.
Ehe. Me I don't care.
You don't care.
I don't care. Sivyo kila mtu ako na maisha yake.
But maybe huyu msichana anakupenda to a point, maybe she's sleeping with anakupenda. So your intention. So literally what you're trying to say is, ukipatana any girl, you just wanna smash and pass. You're not there to like have fun. You're not there to commit yourself. Commitment ni nini? Hiyo si kazi yako.
No.
Actually sasa tuna date na cousin yake.
Cousin yake anajua you people are dating?
Eh. Yeye ndiye ajui kama tuna date na cousin yake.
But cousin ya mwenye una date na yeye sahi anajua ulikuwa mtu wa cousin yake.
Eh.
But akaona kuende still.
Yeah.
Na feel guilty.
Aje sasa?
Na pia huyo cousin yake aoni uliacha cousin yake, si pia yeye utamwacha uende mtu mwingine?
Ah, kwa sasa hata sioni kama tunaweza achana na yeye.
Mapenzi top notch. Lakini si umesema wewe upendi.
Ah, okay, kwa huyo yeye anakaa akona idea like akona akili mzuri, mtu mwenye mnaweza push na yeye muende far na yeye. Lakini huyo mwingine mtu mwenye tuamke na yeye, unaona? Nyumba ipangwe, tutoke, tuende tupige sherehe, turudi kwa nyumba. Unaona? Yeah.
Na wasai ako aje?
Sasa yeye ako kwa nyumba, mimi niko hapa.
So wasai amwendangi sherehe na yeye.
Si sana, tunaendanga lakini si sana. Yeah.
Sa difference unaona yeye na cousin yake ni gani?
Yeah. Cousin yake. You get it?
Oh!
Yeah, that's the only difference.
Yeah! Usikize, ndo nimeshikanisha. I hope ya nyinyi viewers mmeshikanisha juu pia mimi nimeshikanisha. Wo!
That's the only thing.
Okay. Wow. So uligongea cousin ya mtu ulikuwa na yeye.
Cousin ya mtu wangu.
Oh, cousin ya mtu wako.
Yeah.
Okay, na akiona hii atasikiaje? Ama pia ujali?
Si akiona ndo next time alinde mtu wake.
Viewers, what I got you guys. Let me tell you now. Let me tell you. Hey. So what you trying to say ni huyu msupa anakupea vizuri kuliko cousin yake.
That's the thing. Yeah.
Yeye anakusatisfy kuliko cousin.
Eh, juu hatuendagi sherehe. Sasa imagine umeenda sherehe umekuja huku kama umechoka. Tunakuja kupata time wapi ya kugonga hiyo kitu? Na ukumbuke unafaa uende job.
Stay guided, guys. Stay guided. Mwambie stay guided.
Stay guided.
Stay guided. Adios.
Hiyo familia ijichunge.
Asante.